Ya ama hakika ni wakati mwingine tena na wasaa mzuri kabisa wa kuendelea kupata taarifa zile za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri katika kipindi hiki, tukiwa tunaelekea katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili. E bana, klabu ya soka ya Simba hawana jambo dogo katika swala zima la usajili, na tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba ikiahidi makubwa katika swala zima la usajili. Moja kati ya vitu ambavyo klabu ya soka ya Simba wanavihitaji kwa sasa ni kuweza kuboresha kikosi na kuwa na kikosi bora ambacho kitakuwa na ushindani mkubwa katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. E bana, klabu ya soka ya Simba wameahidi kusajili wachezaji bora na wachezaji ambao wana viwango vikubwa, hasa viwango vya kimataifa. Hususan tumeweza kuona klabu ya soka ya Simba ikifungua mazungumzo na golikipa wa Coastal Union. Huyu si mwingine ni Ley Matampi ambaye ni golikipa nambari 1 wa klabu ya soka ya Coastal Union ya jijini Tanga. E bwana, taarifa ambazo tumezipata za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Simba tayari imeshampa mkataba wa awali golikipa huyu wa klabu ya soka ya Coastal Union, golikipa ambaye amekuwa na performance bora kabisa msimu huu wa NBC Premier League, na tumeshuhudia namba zake zikiwa hazidanganyi. Ni golikipa ambaye ameendelea kuchuana na golikipa wa klabu ya soka ya Yanga. Ni moja kati ya golikipa bora kabisa na tumeshuhudia katika michezo ya NBC Premier League akiweza kufanya vyema, na klabu ya soka ya Simba imevutiwa na huduma ya golikipa huyo ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya Coastal Union.